Jinsi gani tumepiga hatua kubwa sana.
Lakini wanasema kwamba Simba ni ya mawinga na ndio maana wanajaza uwanja kwa haraka.
Ndugu yangu, unaponihoji unajua unanihoji na mtu mwenye level ya juu sana.
Ndio.
Unaongea vitu vikubwa hapa. Mimi nazungumza vitu vya Kiafrika unajua, sizungumzi mambo ya kina Yanga unajua. Yanga tumewacha mbali, kwanza sio size yetu. Sisi ndio timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hii ndio kitu ambacho tulikionyesha. Yanga ni ya 10 na sasa tunaizungumzia. Ukizungumza mambo ya Yanga usizungumze, maana sio level yetu.
Na kushusha hadhi.
Level yao wakina Azamu, wakina Mtibwa ndio level yao. Sasa mimi mtu namba 5 kwa ubora barani Afrika ulinganisha na Yanga, si aibu hiyo?
Wewe unatakiwa kufananisha na kina Al Ahly.
Mamelodi. Na Mamelodi ambao tunanyang'anya na wachezaji. Wakina Rushine umeona? Rushine ni mchezaji ambaye kutoka Mamelodi na uwezo umeuona leo. Ni watu ambao wanatumia akili. Acha huyo, kuna mtu mwingine ambaye nimemuona ambaye anafanya jambo kubwa sana, ni mtu anaitwa Nabi Kamara. Anapiga pasi afu anaangalia kule zile dharau.
Unaona?
Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mimi nimechoka.
Bana Kishukuru.
Unapiga pasi unaangalia huku.
Mchungaji.
Sasa hii Simba ina maana mfadu.